Dakika 29 zimekatika ndani ya saa 1, mpango mzima ndani ya Maisha Asubuhi, ikiwa ni Thursday, masuala yote ya TBT, hashtag inabaki pale tu. Rio na Sugar Boy, niite Menman Rio kipenda, niite Jiba Baba.
Call me Sugar Boy, Sugar Boy the Q Boy.
Na asubuhi ya leo bwana, tutazama upande wa pili bwana, abrupt but sweet, yani tunazama bwana ndani ya bunge la maisha. Na asubuhi ya leo bwana, comrade kama comrade, chairman kama chairman, amesema bwana, last time mlinipata nusu bin nusu, leo mtanipata full bin fully kwa mpigo.
Si ndio? Leo tutatuia radhi kidogo, bunge la maisha takuja mapema kidogo, sababu mgeni wetu leo ni mtu muhimu sana na shughuli kidogo ambazo anafaa kuzitekeleza za siku.
Ndio. Ndio.
So inabidi tujipinde angalau tuweze kuongea na yeye mawili matatu.
Bwana, watu wa Embakasi East mupo? Kama mupo, mpo kwa mpigo tena zaidi.
Tupo. Tupo.
Kama mupo bwana, mnaweza mkawasiliana na mbunge mheshimiwa na the new wakili in town 0719012700 22277 ndio nambari zetu ndani ya studio asubuhi ya leo. Ndani ya studio tuko naye mbunge wa Embakasi East Babu Owino. Good morning.
Good morning, comrade. Good morning, Rio.
Good morning.
Unajua Rio tulikuwa naye kule university na ni mtu wangu sana. Hiyo wakati yeye ndiye alikuwa anapeperesha bendera yangu.
Kwa mpigo.
Okay.
Yeye ndiye alikuwa amenisimamia na ananipangia kazi.
Kwa mpigo.
Kwa hivyo nakuheshimu sana na Sugar Boy, tunakufuata, uko top kabisa.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Bila kupoteza wakati mheshimiwa, asubuhi ya leo bwana, tunaianza vile inavyokuja. Jiji la Nairobi, jiji ambalo upo na uko ndani. Tumeona kwamba bwana fununu ziko pale na kufikia sasa ipo wazi ya kwamba ifikapo 2027 tutamwona Babu Owino ndani ya kiti debe ugavana 2027. Kufikia sasa labda upande wote wa devolution na changamoto ambazo zipo katika jiji la Nairobi ni kama gani na ni zipi na ni pengo lipi lile ambalo umeliona ambalo unaona kabisa unaweza ukaliziba?
Unajua Rio, kuna shida sana Nairobi. Hakuna kiongozi yeyote ama mtu yeyote ambaye anaweza amua kutaka kuwania kiti kama gavana anafanya kazi, kama mjumbe anafanya kazi, kama MCA anafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Maanake mtu akiona tu kiongozi akifanya kazi, hata wananchi wenyewe watamwambia wewe wachana na huyo kiongozi amalize. Lakini hapa Nairobi tumekuwa na shida, tumekuwa na changamoto.
Ndio.
Wana Nairobi mashida zao sio mingi zaidi. Shida ya kwanza wana Nairobi ni ukosefu wa maji safi.
Ndio.
Hii ni capital city, na hii city yetu maji inafaa ifikie watu kila siku, lakini maji hayafiki. Maji yenye inatoka kule Spring Valley Dam, kule Kindaruma Dam, kule Northern Tunnel imetengenezwa mpya.
Ndio.
Maji inatoka huko ni 546 million liters per day. Wana Nairobi wanahitaji around 300 million liters of water per day.
Yeah.
So inamaanisha kwamba maji inakuja mingi zaidi.
Ndio.
Lakini maji hayafiki. Kwa nini maji hayafiki watu? Ni kwa sababu ya kwanza ni ya kwamba kuko na zile pipes ambazo zilifanyiwa wakati wa ukoloni.
Alright.
Hizo pipes ziko eroded, saizi zimerust, ziko na mashimo, so maji inapotea through leakages.
Yeah.
Na tena kuna a lot of sewage hapa Nairobi.
True.
Maji tena inakuwa contaminated na sewage, so hizo si mzuri for human consumption.
Ndio.
Jambo la tatu, kuna macartels ambao wanaziba pipes, maji haifikii watu. Na unaona ya kwamba haya yote yakifanyika inamaanisha ni kiongozi ndiye aweki miguu chini, atilii
Maanani. Ndio.
maanani ya kufanyia wananchi kazi.
Kwa hivyo mheshimiwa, unasema kwamba Nairobi the problem is the leadership.
Sasa leadership, kwa sababu kama uko na kiongozi bora, huyo kiongozi bora atahakikisha ya kwamba maji inafikia watu, atahakikisha ya kwamba wale cartels hawazuii maji, atahakikisha ya kwamba zile pipes ambazo zimekuwa na leakages zimerekebishwa, atahakikisha maji inafikia watu.
Ndio.
Lakini kiongozi ambaye hajali maisha ya watu hatahakikisha imefanyika. Ya pili ni shida ya barabara na drainage.
Yeah.
Ukiangalia kila mitaa kuna mashimo, kila mitaa kuna vumbi, kuna matope. Mvua ikinyesha hii Nairobi, ukienda pale CBD 30 minutes ni mito,
Yeah.
zingine ni ziwa. Utaona ziwa Lang'ata Road inatembea, ziwa Ngong Road Ziwa Jogoo Road, ziwa Thika Road, ziwa Mombasa Road. Mito, mto, alafu inaingia kwenye ziwa CBD.
Ndio.
Zote inaleta changamoto na shida sana pale CBD.
Lakini mheshimiwa, haya mambo yamekuwa kuanzia kitambo.
Hata watu yamekuwa,
Hivi uongozi wote ambao unaongea hawaoni haya mambo, mheshimiwa?
ndio maana Rio, ndio maana Nairobi imekuwa ikibadilisha viongozi, kwa sababu wale ambao wamekuwa hawajakuwa wakifanya hiyo kazi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini yule ambaye ameingizwa, watu wana imani ya kwamba atafanya, atatengeneza.
Ndio.
Akiingia pale, yeye pia sasa hatengenezi. Kuna shida sana hiyo ya mabarabara.
Yeah.
Shida ya tatu ni shida ya takataka. Cleanliness is next to godliness. Inamaanisha ya kwamba being dirty iko close to the devil. Kama cleanliness is next to godliness, dirtiness or being dirty or filthiness is next to
The
Satan.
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 Kwa hivyo hii mambo ya takataka unaweza isaidiaje?
Yeah.
Ni simple, Rio. Usiingie kwa cartel ya watu ambao wana collect takataka, kwa sababu ukiingia pale utaanza kulipa hewa. Auditor General alitoa ripoti ya kwamba watu wamelipwa hewa kwa mambo ya takataka na legal fees ambayo saizi imefika around 39 billion. Hewa, watu hawafanyi kazi. Mbona usiambie vijana wa mama na wazee waregister kampuni katika ward level, kisha uwapatie biashara kazi ya kutoa takataka?
Yeah.
Au utaona hata takataka mmoja uko kwa ground.
Tunaona Geoffrey Mosiria ameanza kuweka dustbin hapa jijini na anasema kwamba wanajiji wa Nairobi hawazingatii, wengine walizing'oa kabisa.
Dustbin hii Rio, dustbin ililetwa hapo, dustbin moja mbili. Hiyo dustbin moja imenunuliwa 20 million. Dustbin ambaye inafaa inunuliwe kitu kama ni 5 to 10,000.
Mheshimiwa, unasema dustbin ilinunua na shilingi milioni 20.
Enda usome Auditor General's report.
Yeah.
Enda usome hiyo ripoti, utaona, yani utashangaa. Pale si kazi ya chief officer kutembea around ama CEC ama gavana kujifanya ati anaenda kusafisha jiji.
Ndio.
Si kujifanya that wewe ni humble. Kama hukukuwa born humble, kama hukuzaliwa humble, hautakuwa na hiyo humility.
Yeah.
Ati unachukua kifagio ati mnione mimi sasa niko humble, ninafagia kwa nyumba yako. Je, unafagianga?
Sema ni kipindi tu.
Hizi ni vipindi, na hizi vipindi ni vipindi ambavyo havisaidii wananchi.
Ndio.
Shida ya barabara ni shida kubwa sana, na kuna bajeti imewekwa barabara. Ukiona gavana na post barabara, ni zile barabara ambazo zilishatengenezwa na KeRRA na KURA, yeye anakuja ana paint juu tu, ile juu ile ya kuweka ile ya kupitia. Ikishakuwa black hivi anapoweka mtandaoni, nimetengeneza hii barabara. Hakuna shida na barabara yenye anatengeneza ni 100 meters.
Kwa hivyo mheshimiwa, kwa maoni yako kufikia saa hii, ndio.
Bajeti ya Nairobi ni 43 billion.
Ndio.
43 billion. Controller of Budget alisema ya kwamba gavana wa Nairobi ameweka only 3% ya 43 billion kufanya development.
Ndio.
Uliona juzi 800 million imetumika kwa traveling. Yani unatoka Kenya kwenda kujivinjari kwa starehe, kwa anasa. Unaenda huko unaacha wana Nairobi wana shida, wana umaskini, watu kwa hospitali wanateseka. We unaenda huko una spend 800,000. So weke 800,000 inunue madawa hapa kwa mahospitali. Ukienda kwa mahospitali kuna shida. Health. Wamama ukienda pale wa Mama Lucy, pale Mbagathi, wamama wanazalisha watoto hapo chini. Kuna siku moja nilikuwa pale Mama Lucy, nilienda kuona kijana rafiki yangu ambaye aligonjeka. Kufika pale, kwa bahati mbaya huyo kijana rafiki yangu alifariki. But kukaa hapo nje, kuna wasichana wawili walikuja kwangu wakilia, wakapiga magoti chini, wakaniuliza, "Hey babu, nataka utusaidie." Mimi nikafikiria mtu amekufa. Hey, nikamwambia amkeni, wakaamka. Wakaniambia daktari anataka 1500 pale Mama Lucy ndio waanze kutibu mama yao. Na mama yao alikuwa na bleed. Alikuwa na bleed ile mbaya sana. Nikajiuliza mbona hakuna utu, kwani uongozi iko wapi? Nikatoa 15,000 nikapatia hao wasichana wawili. Wakaenda, kawaambia at least lipeni hiyo 1500, madawa zikitoka nini mnunue madawa na pia mlipe bill. Yani 1500 inafanya mtu akufe pale.
2500 kama mtu ana ya x-ray hautajua mtu ana ni shida gani mtu ako nayo.
Yeah.
So Nairobi imekuwa na shida sana, hiyo ni mambo ya health.
Ndio.
Mambo ya takataka ni kitu ambayo inaweza malizwa kwa miezi moja, mwezi miwili, takataka itakuwa imeisha, kwa sababu wewe kama kiongozi, wewe mwenyewe ni msafi. Mbona usitaki hiyo usafi katika mazingira yako?
Ndio.
Na hiyo usafi pia unaweza weka kampuni pale Dandora dump site ni kubwa sana, ujenge factory kubwa sana pale ya kugenerate electricity kutumia hii kama fuel, hii nini, hii waste, hii takataka itachomwa iwe kama fuel, ichome maji, hiyo maji itoe ile vapor, hiyo vapor itumike kwa hiyo steam itumike kwa kuturn turbines na una generate electricity.
Waste hiyo. Yeah. Ndio.
Hii Nairobi unajua bado kuna sehemu ambazo hakuna stima na ni capital city, ati Kenya Power wanaenda wanatoa transformer. Hizo ni uongozi ambazo ziko, ni uongozi yenye ni mbovu katika Nairobi.
Yeah.
Ukiwa gavana wa Nairobi, simama kidete, hakikisha watu wana stima.
Yeah. Yeah.
Saa hizi juzi watu wanalia huku Njiru, huko Tasia, huko Mukuru, Embakasi South, Embakasi West, Embakasi North, huku sehemu za Lang'ata, watu wanalia ati transformer imechukuliwa. Watu bado wanatumia ile koroboi, ile taa ya kuweka mafuta taa. Sasa hii ni capital city ama hii ni nini?
Yeah.
Jambo nyingine ni kazi. Vijana wetu hawana kazi, wamama hawana kazi. Uliona hapa vijana wetu wa Green Army wanalipwa 18,000 wakikata pesa yote, na hii 18,000 kijana anafaa anunue chakula, apeleke mtoto wake shule, alipe rent, ndio anatumia kama transport, ndio anatumia kununua manguo.
Yeah.
Hawezi tu, hii 18,000 ni kidogo. Na ukiangalia kwenye bajeti ya county imewekwa that kila member wa Green Army anafaa apate not less than 30,000 Kenya shillings. Inamaanisha mtu anapiga biashara na Green Army, hiyo 12,000 ya juu kila mwezi inapotea.
Yeah.
Inapotea. Ukiangalia county workers, county workers hawalipwi mishahara sijui ya miezi ngapi, inalipwa miezi moja, zingine zinawachwa mbili. Watu wanateseka kwenye county, watu wana shida kwenye county. Ukiuliza mtu yeyote ambaye anafanya kazi kwenye county, anakuambia ya kwamba amechoka na uongozi wa gavana wa sahii. Na gavana ni bado ni mtu mdogo ambaye angefanya kazi nzuri, hakuna mtu yote angekuwa anataka hiyo kiti kama angekuwa anafanya kazi.
So shida ni gani pale? Ni kwamba kaunti haipokei hela za kutosha kutoka national government ama kuna pesa kutumika vibaya pale ndani?
Hii ndio shida. Kila siku nasikia gavana akisema kwamba yeye ndiye ana collect pesa mingi zaidi kwa makaunti zote hapa nchini Nairobi.
Yeah. Ndio.
Si umesikia hiyo kabisa?
Ndio.
Na hii pesa inaliwa, hii pesa haitumiki jinsi ambavyo inafaa itumike kwa maendeleo.
Yeah.
Hii pesa kuna 20 billion ya national government na kuna around 23 billion ya own source revenue.
Ndio.
Hii pesa ya Nairobi hata penye inachangwa, penye inawekwa, akaunti za Nairobi, accounts za Nairobi, hakuna mtu yeyote ambaye anajua penye hii pesa, penye hii hela inaenda. Kulikuwa na ad hoc committee ilifomiwa na county assembly.
Ndio.
Walikuwa Mombasa, wakarudi na report. Hiyo report ili recommend ya kwamba gavana afungwe, apelekwe kotini, afungwe kwa sababu hela ya Nairobi inafujwa, inaibwa. Umeona ripoti za ma-DCI hapo awali.
Yeah.
Ripoti za ma-DCI ilikuwa inasema ya kwamba governor ako under investigation na EACC inafaa wamshike wakati wowote. Ndio ilifanya sasa gavana asonge karibu na baba.
Yeah.
Ndio ilifanya gavana asonge karibu na Ruto ili asiweze kushikwa, ili aokolewe.
Ndio. Aokolewe.
Ma MCAs venye waliona ya kwamba huyu, umejua umelala njaa Rio, mimi nakujua penye umetoka, umetoka kwa familia ya kina Yai. Mimi mwenyewe nimetoka kwa familia ya umaskini. Sugar boy, wewe mwenyewe umetoka kwenye mitaa, umeona changamoto ya umaskini, umeona shida. Mimi kama Babu Owino, ukiniambia siku ya leo ya kwamba unalala njaa, nishaihisi njaa, nishailala njaa, najua kulala njaa ni nini.
Yeah.
Ukiniambia mtoto wako ako nyumbani kwa sababu amekosa karo ya shule, najua kukosa karo ya shule ni nini. Ukiniambia uko jela, ndio maana mi huenda kwenye kotini kutoa watu. Mi najua hata kulala jela ni nini. Nishaikuwa police cells, nishaikuwa kwenye jela. Nikiuza chang'aa, ninajua mimi chang'aa ndio ilinilea. That's why mi napenda kutoa watu wa chang'aa kule kotini na watu ambao wananyanyaswa. Lakini gavana wetu alienda primary school Aga Khan.
High school akaenda Lenana, aka give up. University aka drop out, University of Nairobi second year. Huyu mtu hajai lala njaa, hajai fukuzwa school fee, hajaiona shida. Ajui shida ni nini. Ukimwambia unalala njaa, hajai hisi njaa, hajai lala njaa. Yeye anajua tu kushiba. That's why achukui watu serious. Anashangaa, kwani hii nchi binadamu anaweza lala njaa? Hii nchi mtu anaweza kosa school fee? Muulize kama mtu ameenda Aga Khan, hiyo school fee Aga Khan ni over 400,000 per term, si ni kweli? Enda angalia fee, Google fee ya Aga Khan hapo, na huko ndiye amesomea.
Kwa hiyo unasema gavana hajui shida za wana Nairobi.
Sasa, ukiona gavana akitembea lazima aseme mbwegze mbwegze, lazima avae sijui gunia aonekane ni kama mtu mwenye ako ni mtu wa mtaa, sijui amevaa buti nafika kwa mapaja, lazima aonekane ni mtu wa mtaa. Umtaa si kwa nguo, umtaa ni kiroho na ni kiakili. Unaelewa bro?
Ndio.
Mimi nikienda kwa mtaa na hii suti yangu hivi, babu, watu wanajua huyu ni mtu wetu wa mtaa. Si lazima nivae slippers ndio nifike mtaa, ndio nijulikane mimi ni mtu wa mtaa.
Ndio.
So governor ametudisappoint kwa sababu hajaona shida. Shida, ukienda hospitali hakuna madawa, madaktari hawalipwi on time, manurses hawalipwi, medics hawalipwi. Juzi walikuwa naandamana hapa, wakiandamana inamaanisha watu wanakufa kwenye hospitali. Inamaanisha watu hawawezi pata matibabu.
Ndio.
Matibabu iko juu, madaktari hawalipwi, hiyo pesa ambayo inasanywa kwa ushuru inapotea. Governor aweki environment ya biashara iwe nzuri. Mahawkers wanakuwa frustrated, matatu drivers wanakuwa frustrated, ma Uber drivers wanakuwa frustrated. Mtu wa Uber akionwa tu town hivi anaenda kushikwa ni kama mwizi, ni kukuharass, na hizo pesa inasanywa through bribe, inakulwa.
Kwa harassed pale. Labda mheshimiwa, kufikia sasa tuangalie masuala yote ya kitaifa baada ya kuongelea jiji la Nairobi. Natumai ya kwamba wana Nairobi wamepata kusikia hiyo tatizo na tuna maombi ya kwamba endapo utakuja kuchukua kile kiti basi utakuja na miundo mbinu na mikakati ambayo umesema ambayo utakayoiweka. Lakini kufikia sasa tukiangalia kitaifa, uongozi wa Rais William Samoei Ruto ni uongozi ambao kuna wengine ambao wameupongeza na kuna wengine ambao wamesema ambao kuna changamoto, lakini kufikia sasa pia tumeona ya kwamba kumeingiwa ile broad based government. Kwa maoni yako, yale ambao walikuwa wanasema ya kwamba wataleta stability kupitia broad based government, je, wametimiza kama serikali?
Umejua mtu akifanya kazi utasema amefanya kazi.
Ndio.
Kama hujaona kazi pia utasema hajaona kazi. Rais akifanya kazi hatuna budi kusema kwamba amefanya kazi. Rais asipofanya kazi, mimi kama mjumbe kwenye opposition, mimi niko na haki yangu ya kusema ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ilisema inafanya hii na haijafanya. Ilisema inapunguza ushuru, haijapunguzwa. Ilisema gharama maisha itasushwa, haijasushwa. Ilisema kwamba vijana wa mama na wazee watapata kazi, 2 million jobs per year, na bado hatujaona. Hiyo tu ndio sisi tunasema fanyia watu kazi. Kama kuna corruption kwa SHA, tunasema kuna corruption, kuna mahospitali gushi ambazo zinalipwa pesa na hiyo ni corruption. Ukiona mambo ya shule, elimu imekuwa gharama. Elimu iko kwa bei ya juu zaidi, ni kama inauzwa kama bidhaa. Na hii elimu ambayo inauzwa kama bidhaa inaleta shida, maanake mzazi ana struggle sana. Wewe mwenyewe ukiwa kwenye university, nikiwa na wewe Rio, unaona tu venye hata kupata school fee ilikuwa shida. Mzazi anakuelimisha kutoka primary, high school, university, alafu hakuna kazi. Na pia huyu mzazi ameuza wanyama wote, ameuza shamba, amechukua loan, anafanya kazi zenye ziko odd. Wengine wanauza mboga, kwa hii mboga wanakuwa harassed na watu wa kanjo, wengine wanaenda kwenye bodaboda, na hii bodaboda amechukua loan ya bodaboda. Bodaboda inafaa nunue na 100,000, akimaliza kulipa loan ni kama 300,000. Anapata pneumonia kwenye baridi, anapata ajali. Hii yote ni shida. Kwa hivyo maisha yako yote unafanyia kazi yenye haikufaidi. Ukiona baba yetu wanaenda kwenye mjengo, wanaenda kwenye jua kali, wako ni makondakta, ni wa matatu drivers, watu wana shida. Biashara ambayo watu wanafanya ni biashara ambazo haziwaletii manufaa, faida zaidi.
Faida. You're right.
Inaleta shida sana. So hiyo struggling ndio tukiona wananchi wakistruggle hivyo. Mimi kama mtu ambaye nimelelewa kwenye mtaa, kwenye village na alafu nikaenda kwenye mtaa, nimeona shida, watu wakiwa na shida, watu wakiwa harassed. Mimi mwenyewe nikiuza chang'aa, huyo maisha si maisha Kiurahisi.
Yeah.
Ni maisha ambayo ukiona binadamu akiteseka hivyo na we ni kiongozi, lazima uongee. Tukiongea, mtu yeyote kwenye serikali asichukue ya kwamba unapigwa vita. Tu ile jambo ambalo tunaongelea, hiyo ndio utilie maanani. Kama tunasema ni ukosefu wa kazi, wewe sema Babu aliongea juu kazi haiko, wacha tupeane kazi. Kama ni gharama ya maisha iko juu, wacha tuone venye tunasusha gharama ya maisha.
Yeah.
Kama ni ushuru iko juu, tusiongezee watu ushuru. Kama ni mambo ya corruption, tunahakikisha corruption iwe fought. Kama ni mambo ya elimu iko juu, susha hiyo kitu, kwa sababu serikali pia ilitu promise ya kwamba education itakuwa free from high school to university. Already primary ilishaikuwa free, na hata sahii bado wazazi wanaombwa pesa kule kwenye shule ma primary schools. Hata unashangaa ni elimu bure ama nini inaendelea. Na hii elimu hakuna quality. Mwalimu mmoja sahii ana handle over 90 students. Yule mwanafunzi mwenye ameketi kule nyuma kabisa atasikiaje mwalimu? Kwa hivyo quality iko compromised. Hii CBE yenye imeletwa hii, unaona venye kuna confusion. Watoto wetu wanatumika vibaya kama experiments. Na hao watoto hakuna wakati wowote ambao tena utataka tena ureverse yale maovu ambayo yamewekwa, yametendwa.
Yeah.
Mwalimu mmoja anafundisha subjects 5 ama 7 kwenye junior secondary school. Subject 5 ama 7, ndugu yangu. Na huyu mwalimu alispend 4 years kwenye university ili afundishe subjects 2 tu.
Yeah.
Sasa sahii unaona one of the learning areas wameweka chemistry, biology na physics pamoja. Huyu mwalimu alikuwa trained kufanya biology na maths. Sasa inabidi afundishe chemistry na physics. Yeye tena anarudi shule. Mwalimu saa zile anafundisha, mwalimu pia ako shule ana learn.
Yeah.
Sasa quality iko compromised. Kuna shida sana kwa sababu ya ukosefu ya kazi. Kuna walimu wali graduate 20 years ago, 15 years ago, 5 years ago, 1 year ago, hajaipata kazi mpaka siku ya leo.
Yeah. Kazi nasikia rais anasema kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo walimu watakuwa wanapewa kwenda kufanyia ng'ambo za ualimu.
Si vizuri ndugu yangu, hapa nchini Kenya bado walimu hawatoshi. Maanake mwalimu mmoja anahudumia wanafunzi 90.
Ndio.
Inafaa mwalimu mmoja ashikilie wanafunzi 44 ama 45, si 90. So before tupeleke walimu ng'ambo, tusaidie walimu wapate kazi hapa nchini Kenya.
Ndio.
Maanake mashule zinafaa zijengwe, walimu waajiriwe. Mahospitali mingi lazima zijengwe, madaktari waajiriwe, madawa ziwekwe pale.
Alright. Okay.
Mabarabara zijengwe, watu waajiriwe, mpaka hata watu wenye wako kwa ground waajiriwe.
Ndio. Mheshimiwa, kufikia sasa, kwa maoni yako, je, unadhani ya kwamba Wakenya, wananchi, especially maGen Z, je, kwa maoni yako unaona kwamba wako na imani na wabunge wao? Takupatia kwa mfano, wakati wa maandamano pale tunaona kwamba kulikuwa na mgawanyiko. Kuna baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanaunga ukiwa mmoja wao ukiungwa na maGen Z, kuna wale wengine ambao kidogo walikuwa na utata na maGen Z, lakini wengi kufikia sasa wanaona ni kama bunge limetekwa nyara, ya kwamba bwana, miswada yote ambayo inaenda pale inapitishwa kiholela holela pale, wananchi hawapewi kipaumbele. Kufikia sasa bunge, je, kweli limetekwa nyara?
Saizi Rio, bunge imetekwa nyara, bunge imepoteza maana yake.
Ndio.
Maanake ukienda pale bungeni, hata haifai spika ulize mtu mwenye anaenda bunge ama mwenye haendi bunge, kwa sababu ukienda pale ushajua spika atasema nini.
Ndio.
Mimi nishajua in 2 years time speaker decision yake itakuwa vipi. Sasa ni predictable, ushajua decision itakuwa nini na itakuwa decision ambayo inaumiza wananchi wa Kenya.
Predictable yani.
Mimi mwenyewe nikikwambia ninashangaa sana, kwa sababu wabunge walichaguliwa wafanyie wananchi kazi.
Ndio.
Wanatoka kwenye vitongoji tofauti tofauti, kwenye mitaa tofauti tofauti, lakini ukiona hawa wabunge venye wana behave, si wote but wengine na wengi wao wale ambao wamekuwa compromised na serikali. Bunge ni independent body. Bunge inafaa itengeneze sheria ambayo hainyanyasi mwananchi, sheria ambayo inasaidia mwananchi. Saizi umeona ya kwamba juzi walipitisha hii bill ya kusema ya kwamba ukitumia mtandao vibaya, mara ukiongea, akaunti yako inakuwa blocked, we mwenyewe unashikwa.
Ndio.
Hizi ni strategies za ukoloni. Saizi tuko na freedom of speech and expression.
Yeah.
Mtu akiongea hiyo maneno anaongea nini, hiyo ndio utilie manani, lakini usimprevent from talking, because wasipoongea hata mitandaoni watakuja kwenye streets.
Na kwenye streets constitution imekubali, kwenye mitandaoni constitution imekubali. Kwa hivyo kama we ni kiongozi, kuwa na thick skin, kuwa mtu ambaye anasikiza watu.
Ndio.
Uongozi ni temporary, Rio. Hii uongozi yenye tuko before mimi kulikuwa na mjumbe Embakasi Mashariki, after mimi kutakuwa na mwingine.
Yeah. Na mwingine.
Hii uongozi ni temporary. Hata marais saizi Uhuru alishamaliza yake, unamuona ako tu hapo, si ni ukweli?
Kweli.
Watu wanamaliza wakienda, tenda mema nenda zako, wachana na maneno ya kucurtail freedom za watu na kupiga watu.
Nenda zako.
Hakuna Mkenya yeyote ambaye anafaa azuiliwe kuongea.
Alright. Mheshimiwa, kufikia sasa Wakenya wengi wamekorogeka korogeka, wengine hawaelewi. Wengine wanauliza muulizeni governor, muulizeni mbunge wa Embakasi Babu Owino, je, yuko ndani ya chama cha ODM? Na tuelezee tofauti ya chama cha ODM na Kenya Moja. Asubuhi ya leo wanauliza jamani, uko ODM, uko Kenya Moja, tofauti ni gani?
Rio,
Hivi ni vyama ambavyo vinafanya kazi pamoja ama ni vipi?
Rio, kwenye bunge wabunge tofauti tofauti wanakuja pamoja kuform different movements.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna Kenya Young Parliamentarians Association, KYPA, ambaye mimi ndiye Secretary General.
Ndio.
Mukunji ndiye chairman.
Ndio.
Kuna KEWOPA ya wamama. Kuna Kenya Moja ya vijana mbarumbaru.
Ndio. Ndio.
Sasa hakuna shida kuform movements. Pale pia kuna committees kama PAC, kuna committees kama PIC. Kwa wengine wetu wenye hatukufaulu kukua kwenye hizo committees, sisi pia tuko na movement penye tuna feel that tuko na uhuru yetu ya kuprovide checks and balances kwa serikali.
Ndio.
Kwenda bunge si tu kuimba kwaya, bali ni kupigania wananchi wa Kenya. Mimi mwananchi wangu pale Embakasi Mashariki, kama party services vizuri, niko na haki ya kumuulizia on his or her behalf, kuuliza serikali kuu ya kwamba ulisema unafanya hii na hujafanya, kwa hivyo ifanye. Mimi ni mjumbe wa ODM.
Ndio.
Mimi sina shida katika ODM. Sina shida hata na party leader wangu. Sina shida na wabunge wenzangu, lakini wao wanaweza kuwa na shida na mimi.
Kwa nini? Kwa nini wakuwe na shida na wewe na wewe ni mmoja wao?
Umejua ndugu yangu, Joseph alipokuwa na ndoto kwenye Biblia, akaambia babake na akaambia mandugu zake ya kwamba siku moja nimeota ya kwamba siku moja nitakuwa kiongozi wenyu, nitakuwa juu yenyu kama kiongozi.
Ndio.
Akaambia vijana mandugu zake, mandugu zake wakakasirika. Hatimaye mandugu zake walikuwa na muuza, walisema tumuue huyu Joseph kwa sababu anasemaje, na yeye ndio last born huku, anasemaje atakuwa juu yetu? Hii haiwezi fanyika. So Joseph alipowapelekea chakula wakiwa kule, wakiwa na wanyama kule kwenye pori, wakiwa graze, wengine walisema uliwe, lakini mmoja akasema wacha tumuuze tupate hela, tuweke nguo yake damu, tuende tuambie baba ya kwamba amekufa. Wakamuuza kama slave kwenda kule Egypt. Hawakuwa najua ya kwamba penye walikuwa na muuzi, penye alikuwa naenda ndio Mungu alikuwa anataka awe kiongozi.
Awe kiongozi. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio inasumbua wabunge wengine kwenye chama cha ODM. Wanaona huyu ndugu yetu anaenda kuwa rais hapa mbele, atakuaje? Na mimi bado mimi ni village leader, atakuaje? Hiyo inamsumbua sana.
Unajua kwa nini labda kuna hayo maswali, wengi wataona kwamba kuna utofauti. Maana umesema kwamba Kenya Moja imejaa vijana, ina nguvu, ina ubarubaru fulani.
Ndio.
Lakini wengine watasema kwamba ukiangalia upande wa pili kuna lile jopo ama ile timu ambayo iliteuliwa na Raila Amolo Odinga kuwa ma expert katika ile serikali ya Kenya Kwanza pale. Na wengi watasema kwamba wamefika umri, ni wazee. Na upande wa pili tunaona vijana kama Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi pale ni kama wamejitenga na Kenya Moja. Na lugha ambazo zinaongelewa pale ni tofauti na yale ambayo yanaongelewa na wale expert ndani ya serikali. Je, inamaanisha kwamba chama cha ODM kiko na crack katikati? Maana kama kweli unasema unapigwa vita na wale ambao wako pale ndani.
Chama cha ODM Rio inamaanisha Orange Democratic Movement.
Ndio. Movement, ndio.
Kuna hiyo D inamaanisha demokrasia. Kila mtu ana demokrasia yake ya kuongea.
Demokrasia. Ndio.
Juzi haijamaliza hata mwezi moja, Baba mwenyewe alisemaje? Baba mwenyewe alisema ya kwamba yeye bado yuko kwenye broad based government full. Ulisikia hiyo?
Ndio tunataka kujua.
Ulisikia katika ODMPG ilikuwa hapa Agile Hotel.
Ndio.
Hapa tu mbele, 1 minute away from up.
Yeah.
So ulisikia mwenyewe akisema ya kwamba tusubiri, subira huvuta heri.
Vuta heri.
Tutulie kwanza, tusiingie kwa hii kitu na kichwa.
Ndio.
Yeye mwenyewe alisema. Inamaanisha kwamba vitu yenye tumekuwa tukisema yote kumbe imekuwa ni ukweli. So wale wenye wanatupiga ni wale ambao wanaenda wanaona inafaa wakule. Lakini haina shida, ni wakati wako we kula tu. Sisi pia kwenye msitu yenye tuko kwenye msitu, kuna kule wild fruits tutakula, kuna wild animals pia tutakula kule.
Ndio.
Sasa hakuna shida.
Kwa mpigo.
So mimi ukiniuliza maneno ya ODM pia sina ile rank kwenye ODM ya kuongea on behalf of ODM.
Yeah.
Mimi hata si polling station chairman ama representative kwenye ODM. So ODM iko na structures. Ikikuja kwa maswali ya ODM deeper, ningependa pia wale viongozi wengine, because nikitoka hapo utasikia wanasema unaongea juu ya ODM kwa nini?
Kama nani?
Kama nani? Uko na position gani?
Ni nane zimekatika ndani ya saa 2 kuipiga piga ndani ya bunge la maisha na mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino. Asubuhi ya leo bila kupoteza wakati, Mheshimiwa, kuna swali ambalo kidogo linatatiza pale, maanake tulikuwa tumeona pale baba akisema ya kwamba atamsapoti Mheshimiwa Rais mpaka mwaka 2027.
Yes.
Endapo Raila Amolo Odinga atamsupport Ruto, je, utampigia debe Rais William Samoei Ruto ama utakuwa na maoni tofauti?
Ndugu yangu, mimi nina maoni tofauti. Hiyo demokrasia kwenye ODM bado rais hajani convince kumpigia kura.
Alright.
Akini convince ni sawa, asiponi convince bado hajani convince. So hiyo 2027 mimi mwenyewe hata mimi nimetosha.
Sema wewe mwenyewe umetosha.
Hata mimi nimetosha. Hata upinzani imetosha.
Ndio.
Na viongozi kwenye upinzani pia wachane na vita hapa na pale. Washikane, watoe candidate moja.
Ndio.
Bila candidate moja mambo haitakuwa rahisi. Watoe candidate moja. So mimi ningependa kusema kwamba bado sijapewa reason to vote for the current regime.
What about Bwana Gachagua ambaye kufikia sasa ndo anaonekana ni kama yuko katika upande wa opposition?
Gachagua ni mtu ambaye alidhulumiwa kwenye serikali, jinsi ambavyo mimi nadhulumiwa kwenye ODM.
Ndio.
He was betrayed kwa sababu mimi nikiona Gachagua ni mtu ambaye alikuwa na kampeni ya rais. Kuna siku niliona alikuwa ameshikwa hata usiku wa manane.
Ndio.
Kuna wakati alisema ati alikuwa ameshikwa hata alikuwa tuna boxer peke yake. Hiyo yote ilikuwa kusaidia rais. Na tukiongeanga juu ya hii, oh, mara bado sasa sasa una support nani, hakuna shida, kila mtu ana uhuru wake. Kura ni secret ballot, si ni kweli? Kila mtu ana uhuru yake ya kupiga kura kivyake.
Ndio.
But mimi si support betrayal in politics. Wacha nikwambie ndugu yangu, mimi nimeona betrayal na macho yangu hivi mara mingi, sio moja sio mbili.
Kwa mheshimiwa, unafeel kwamba pia umekuwa betrayed?
Mara mingi. A lot. Na we unajua Rio. A lot, a lot. Sitaki kuingilia mambo zingine za kiundani, but a lot.
Ndio. Labda kufikia sasa wengi walikuwa wanatarajia kwamba farasi watakuwa ni wawili, ambapo itakuwa ni broad based government na opposition ambayo Bwana Gachagua yuko pale ndani, lakini kufikia majuzi tumeona kwamba chama cha Jubilee kimeingia katikati pale. Je, una imani ya kwamba farasi ni watatu ama farasi ni wawili?
Mimi bado nasema kwamba opposition iwe kitu kimoja.
Ndio.
Wakae chini waongee kama viongozi wote wa opposition. Matiang'i, Kalonzo, Gachagua, Wamalwa, wote wakae chini waongee.
Ndio.
Karua, wote wakae chini waongee. Hiyo ndio watapata, at least watapata solution.
Yeah.
Lakini kama hawataongea pamoja, then kutakuwa na shida.
Lakini ukiangalia Rais William Samoei Ruto kuna matumaini makubwa sana. Anasema kwamba bwana, ya upande wa opposition hakuna ajenda maana ambao wanayoileta, cha ambacho wanachokileta tu ni one term, one term, one term, one term. Je, kwa maoni yako unadhani ya kwamba chama cha ama kile kinachoitwa opposition kimekuwa underestimated na kwamba iko na nguvu kulingana na vile rais anavyosema?
Umejua opposition sio hao viongozi peke yake.
Ndio.
Opposition pia ni wananchi.
Ndio.
Kuna wananchi 8 million wenye hawakupiga kura. Si ni ukweli?
Kweli.
Hawakupiga kura kwa sababu hawakuamini ya kwamba serikali inaweza wafanyia kazi.
Kweli.
Au wako opposition. Kuna wananchi sasa hivi wenye wako opposition ambaye ni jamii ya Wakikuyu ambayo ilikuwa around 4.6 million votes. Imejoin hii 8 million. Sasa hiyo ni 12.6 million votes. Kuna wananchi ambao ni maGen Z ambao wanachukua kura sasa hivi. Na pia ninasihi watu wachukue kura, nitaiongelea tena.
Ndio.
Ambao wanachukua kura au pia wako over 10 million. Kuna wananchi ambao walichagua hii serikali lakini hawafeel hii serikali imewafanyia kazi.
Ndio.
Wameondoka. Au pia wako opposition. Kwa hivyo opposition sio tu specific individuals. Opposition ni wananchi pia. Na wana oppose kwa sababu gharama maisha iko juu, ufisadi iko juu.
Yeah.
Wana oppose kwa sababu gharama ya shule iko juu, hakuna afya bora, ni bora tu afya. Wana oppose kwa sababu taxation iko juu, ushuru iko juu na hakuna kazi. Hiyo ndio inafanya watu wana oppose. Kwa hivyo opposition iko strong. Na rais mwenyewe, na umejua mdomo pia lazima ulinde.
Ndio.
Rais mwenyewe alisema anataka strong opposition. Uliona opposition karibu iingie State House. Hiyo ilikuwa opposition. Hata actually na regret, mimi mwenyewe na regret kwa nini hawakumaliza kazi.
Ala? Unasema
Hiyo ndio the only regret niko nayo.
ndio.
Yes.
Ya kwenda kumaliza kazi.
Yes.
Lakini unajua, unakumbuka kwamba hayo maandamano yalikuja na maafa, kuna watu walipoteza maisha yao na maGen Z wengi wakasema ya kwamba kufikia sasa njia ambayo wataichukua kusonga mbele ni kuhakikisha kwamba wamechukua kura. Lakini cha ajabu mheshimiwa, ni kwamba kufikia sasa IEBC ina record low numbers in voters registration.
Kwanza nataka niambie vijana wachukue kura.
Shida pale inakuwa ni gani? Yeah.
Ukiwa kule Busia, kuja uchukue kura Nairobi. Ukiwa kule Coast, chukua SGR kuja uchukue kura Nairobi. Nairobi inaenda kuwa na uongozi bora, sio bora uongozi. Ukiwa kule Central, chukua kura Nairobi. Ukiwa kule Nyanza, chukua kura Nairobi. Nataka nikuambia kwamba kura yako ndiyo afya yako. Kura yako ndiyo mabadiliko kwako. Kura yako ndiyo kazi kwako.
Ndio.
Kura yako ndiyo italeta afya na elimu bora, sio bora elimu kwako.
Ndio.
Kura si karatasi tu, bali kura ni risasi ya mabadiliko. Tuchukue kura, tujisajili. Tuchukue kura, tupatie kiongozi yeyote ambaye hafanyi kazi, tumpatie red card. Hiyo ndio kadi yako yenye iko chini, so that 2027 ikifika, utoe serikali yenye haifanyi kazi, utoe kiongozi yenye haifanyi kazi, na uweke wale ambao wanafanya kazi.
Ndio.
Na alafu ukiona hii lot watu wanasema oh, mara Gen Z hawachukui kura. Gen Z wanatoka 18 years na 27 years, 30 years.
Yeah.
Mwenye ni 30 years sahii bado ni Gen Z, si ndio? 2 years ago, 3 years ago ilikuwa 2022. Si ndio?
Ndio.
2022 ukitoa 3 years kwa 20, kwa 30 alikuwa 27, inamaanisha alichukua. Yule wa 27 alikuwa 24 years, inamaanisha alichukua. Yule wa 24 alikuwa 21 years, inamaanisha alichukua. Yule wa 21 alikuwa 18 years, inamaanisha alichukua.
Alichukua, yeah.
So inamaanisha pia hawa ma Gen Z pia wamechukua kura sana. Na tena tunawasihi wale ambao hawajachukua waende wachukue kura. Mregister kura kwa any hizi constituencies, enda kwa tallying centers za hizi constituencies. Kama huwezi pata, Google tu uweke tallying center ya hii constituency iko wapi.
Yeah.
Ama weka kwa Google Map itakuonyesha iko wapi.
Ndio.
Kama ni Starehe itakuonyesha iko wapi. Kama ni Embakasi Mashariki iko pale East Africa School of Aviation. Kwa sababu IEBC wameamua hawapeani sensitization ya kuchukua kura pia. Au pia hawataki watu wa register. Wanajifanya tu, lakini unaona the same time walikuwa wana raise maneno ya kuregister kama kura, kuregister kura, kuchukua kura. Pia serikali ilikuwa ina launch Nyota Yako. Kura yako ndio nyota yako. Hiyo nyota nyingine, hiyo ni nyota Gushi, nyota bure.
Labda tuongelea masuala, maanake pia ni jambo ambalo limekoroga wengi, miradi ambayo imekuwa ikitolewa na serikali especially ikilenga vijana, kutoka empowerment zile programs, Hustler Fund pale, kumekuja hii mpya Nyota. Serikali iko na malengo ya kusaidia ama ni propaganda? Maanake mwisho wa siku, kama ikumbukwe empowerment pale, tunaona baadhi ya wale kina mama wakilalamika wakisema kwamba oh, kuna hela ambayo tulipewa, tulikuwa tunafaa kupewa lakini haikutufikia. Upande wa pili vijana kwa wanalalamika wanasema jamani, bodaboda tukipewa kila mtu bodaboda, biashara kidogo itakuwa imekorogeka. Hii miradi ambayo inatolewa na serikali kuanzia Nyota, empowerment kufikia sasa, je, ni miradi ambayo serikali ambayo ingekuwa ina focus nayo ama kuna juhudi zingine zile tofauti ambazo zingesaidia vijana kando na hizi ambazo zinatolewa?
Umejua hii serikali ina drama sana, ina vipindi sana. Watu walipelekwa State House juzi, unachukua bodaboda moja unapatia watu 20.
Yeah.
Bodaboda in a day unaweza pata tu profit ya shilingi 200, saa zingine pia 100. Hiyo umetoa loan, umelipa loan, umetoa expenses zote.
Ndio.
So hii 200 shillings watu 20, kila mtu atapata pesa ngapi? 10 bob per day. Hiyo si kusaidia. Kama serikali iko serious, kijana yote mwenye alienda pale, mwenye anataka aendeshe bodaboda angetoka na bodaboda yake. Yeyote mwenye anataka kwenda kufanya biashara ya car wash angetoka na car wash machine yake. Mwenye anaenda kufanya kazi ya baba ya kinyozi angetoka na mashini yake pale.
Ndio.
Wenye wanaenda kufanya biashara tofauti tofauti wangetoka na zao. Kundi moja iko na watu 20, watu 30, wengine 50. Hii kundi moja unampatia kitu ya 50,000. Sasa hiyo umesaidia vijana aje? Kisha unasema unasaidia. Hii mambo ya Hustler Fund ilianza, saa hizi haiendelei, imekatwa, I move on. Saa hizi tumewacha Hustler Fund, tumekuja kwenye Nyota. Hii Nyota pia utasikia nyota ya watu imepotea tena. Nyota hivi karibuni utasikia imepotea, wataanza kwenda kutafuta nyota. Wengine wataenda waitafute kule Kilifi, wengine watatafuta nyota kule Nyanza.
Ndio.
So mimi nawaambia wananchi, kura yako ndiyo nyota yako.
Yeah.
Hii ndio itakusaidia. Na viongozi pia ukichaguliwa, fanyia wananchi kazi. Hii mambo nyingine ya PR exercises tuachana nayo.
Yeah.
Rais kama ako serious, ajenge viwanda, ajenge mafactories, tufanye industrialization ya hii nchi, watu wapate kazi, a reduce ushuru ya biashara ili watu wanaweza pia kujiajiri, self employment, wafanye biashara zao, lakini ushuru iko chini, wapeane loans ya kufanya hizi mabiashara.
Ndio. Yeah.
Lakini ukisema unataka hii nyota na nyota yako ni 2000, 2000 unapewa loan ya 2000 ama 5000.
Yeah.
Unataka ununue sufuria, tuseme unataka ufanye biashara ya kuuza mayai ama kuchoma mahindi, ununue sufuria, ununue jiko, ununue ile sengenge, ununue makaa, ununue kiberiti, ununue maji ya kuchemsha hii mayai, na alafu ununue mayai, alafu kuna transport pia kununua hizi vitu.
Ndio.
Hiyo biashara itaendelea kweli? Haitaendelea. So tuwe watu ambaye wana utu, watu ambaye wana heshima kwa maisha ya binadamu. Tukitaka kurekebisha maisha ya binadamu, tusiseme ya kwamba chukua 2000, 3000 enda ufanye biashara.
Yeah.
Hiyo ni biashara yenye unaweza fanya tu ya kupata ya leo, lakini ya kesho hautapata.
Alright. Mheshimiwa, kufikia sasa serikali imekuwa kimya kuhusu abduction ya Bob Njagi na Nicholas Oyoo, na ni mambo ambayo tumekuwa tukiona yakifanyika Tanzania, Kenya, Uganda. Masuala ya abduction imekuwa ni rampant. Kufikia sasa ni hatua gani ya kisheria labda ambayo inafaa kuwa inachukuliwa kuhakikisha kwamba Bob Njagi, Nicholas Oyoo kokote waliko kule Uganda, familia zao kidogo ziko amani? Serikali imekuwa kimya sana, mheshimiwa.
Umejua mtu afai awe abducted kwa sababu ya kuongea.
Ndio.
Mtu hajakuja kukuharm, anaongea tu, anasema maoni yake. Haifai umabduct. Serikali ya Kenya inajua penye Bob Njagi yuko na penye Oyoo yuko, penye wako wanajua vizuri sana. Kwenda Uganda sio shida. Watu wa Uganda wako Kenya.
Ndio.
Hiyo ndio uhusiano bora. Watu wa Tanzania wako Kenya, watu wa Kenya wako Tanzania. Hiyo ndio uhusiano bora.
Yeah.
Lakini kwenda Tanzania unanyanyasa wa Kenya. Ukienda Uganda unanyanyasa wa Kenya. Ukirudi Kenya unanyanyaswa. Kwani hii maisha iko aje? Mimi mwenyewe kama Babu Owino, mimi niko banned. Persona non grata, siwezi ingia Uganda, siwezi ingia Tanzania. Niliingia Tanzania nikarudishwa.
We?
Niliingia Uganda nikarudishwa. Museveni hataki kuniona na macho. Huyu mama hataki kuniona na macho.
Sasa unashangaa na hao wanataka wakuje Kenya, na wakikuja Kenya wanaingia kwa constituency yangu ambayo ni JKIA. Hapo pia mimi pia nitaweka maandamano hapo siku moja wenye wanakuja.
Ndio.
Hawatapita hii barabara. Itabidi wafike hapo warudi penye wametoka. Kwa sababu hatuwezi taka ati kwa nchi zenyu hatuwezi ingia. Wewe unataka kukuja uingie through my constituency. Hiyo urais yako ni kwa nchi yako.
Ndio.
Hapa Kenya pia heshimu viongozi na heshimu wa Kenya. Huwezi kuwa unadharau wa Kenya wakiwa Tanzania, udharau wa Kenya wakiwa Uganda, udharau wa Kenya wakikuja Kenya. Mimi ndiye nilikuwa Mkenya wa kwanza ambaye alikuwa abducted kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza.
Yeah.
Walipotea na mimi kwa siku 3. Sikujua niko wapi. Wakanipeleka kule Kirinyaga huko Wanguru. Nikajua tu siku yenye nilikuwa natoka juu walinifunga macho. Nakwambia haifai udeal na Wakenya hivyo. Hii leadership nimekuambia ndugu yangu ni temporary. Ndio maana unaniona nikiwa kotini. Hata sasa naenda kotini.
Yeah.
Kuna matatu driver alishikwa. Alishikwa na polisi. Huyu polisi alikuwa anataka bribe. Huyu matatu driver hakumpatia.
Ndio.
Akaenda akamwandikia grievous harm. Wewe unaweza piga polisi mwenye ako na bunduki?
Nai.
Na walikuwa wengi hapo. Amewekewa grievous harm, saizi amekaa jela for 1 month. Mtoto wake jana tulikuwa naye kotini. Mtoto wake amefukuzwa shule, haezi enda shule, anategemea babake, babake ako kwenye jela, mamake hana kazi. Sasa mtoto anaenda ku lose a whole year kwa sababu babake amefungwa kule ndani.
Ndio.
Ndio nikitoka hapa sasa narudi tena huko kotini.
Ndio.
Kumhudumia, nihakikishe ya kwamba amepewa cash bail atoke nje.
Ndio.
Na watu kama hao wananyanyaswa. Juzi unaona vijana wetu wanawekewa terrorism charges. Kama Kenya iko na terrorist kiwango hicho, watalii watakuja Kenya kweli? Hata revenue hatutapata.
Yeah.
But serikali inasema vijana wetu ni materrorist. Terrorist kitu gani? Mtu ameenda pale kuandamana na imekubaliwa kwenye katiba kwa sababu ana shida. Anataka kukuambia kwamba nimeongea usikii. Sasa nione ili utatue shida langu. Sasa unamwekea terrorism charges. Wengine wanawekewa robbery with violence charges. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wale waliwekewa robbery with violence pale Thika Court, 58 of them tuliwatoa.
Yeah.
Wale ambao walikuwa 34 pale Kahawa Law Courts wenye waliwekewa terrorism tuliwatoa. Wale wa Mawego ambao waliwekewa mambo ya kuchoma police station na hawakuchoma police station ni 8, tuliwatoa. Wale wote ambao wamekuwa na mashida.
Yeah.
Ukiwa na shida wewe ni Gen Z, mimi ni wakili wako, nitakuhudumia bure. Mimi kama Babu nilifanya hii sheria, hii uwakili ili nihudumie wananchi ambao hawana uwezo, ambao hawezi lipa mawakili. Kwa sababu mimi naelewa shida yako.
Yeah. Labda tukiangalia hivi majuzi Faith Odhiambo ambaye ndio LSK president, alikuwa amejiunga na lile jopo ambalo rais alikuwa ameteua pale, lakini hivi majuzi akajitoa. Ni kama kwa maoni yake hana imani ya lile jopo la kufanyia fidia. Je, mheshimiwa, unaona ya kwamba ile fidia majopo ambayo ilikuwa limewekwa pale kuhakikisha kwamba wale wa Kenya ambao walipata maafa katika maandamano watapata fidia, je, watafidiwa kweli?
Hawa Kenya labda waende kotini individually, kibinafsi.
Maana umekuwa kotini ukiangalia hizi kesi zote zile.
Kwa sababu hizi kesi zikipelekwa hivyo, serikali pia wako na akili. Wanaambia the public ya kwamba tutawalipa.
Ndio.
Wanahakikisha wanatuma mtu kotini kuzuia hizo vitu. Sasa wanasema, oh, sisi tulikubali kama serikali, lakini koti ndio imekataa. Koti yaje inaweza kataaje kitu ambayo inasaidia mtu? Na koti walikuwa naona maafa, walikuwa naona watu wakijeruhiwa, wakiumizwa, wakiwa na mashida.
Ndio.
So serikali inapanga kazi kwa njia yenye haifai.
Elewe.
Lakini nashukuru president wangu Faith. Faith katika Law Society of Kenya, mimi kama wakili yeye ni rais wangu.
Ndio.
Namshukuru at least aliresign kwa sababu anaona light. Ameona light. Hii maneno ya serikali kuambia watu ya compensation, mnajua hizi familia, mnajua watu walipoteza watu wao.
Yeah.
Wa compensate. Wa compensate.
Rahisi tu hivyo.
Hivyo, as simple as that.
Sema Wanawajua kabisa. Kwa hivyo haina haja iende mahakamani, iende kotini kutengeneza.
Wanawajua, wako na details. Si kusema wanadanganya watu.
Unaona kuna umuhimu wa kutengeneza jopo.
Wanadanganya watu ya kwamba tutawacompensate.
Yeah.
Kisha wanatuma mtu chini ya maji aende kotini kuzuia hiyo compensation.
Kwa hivyo inamaanisha ile jopo halina maana.
Tunakuwa messed up ndugu yangu.
Ni balaa baada ya balaa. Tukiangalia tunapofunga funga mida ni kidogo, muda unatupa kisogo. Nimekupatia nakala ya The Standard, natumai kwamba wewe unachukua muda kuisoma pale. Front page inaongelea kuhusu JKIA Cocaine Trail. Umesema kwamba JKIA ambayo iko hapa katika eneo bunge lako jamani.
Ndio.
Inasemekana hapo hapo
Hapo kuna mambo mengi sana.
Dawa za kulevya zinapitishwa jamani.
Na umejua hii biashara inaweza fanywa tu na watu ambao wako kwenye serikali, ambao wako powerful na wako na protection.
Ndio.
Hii mambo ya cocaine, ndugu yangu, hii kitu inaumiza watoto wa watu, ni shida. Mimi nataka kuambia kwa maisha yangu hapo awali, mimi nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakula miraa, nilikuwa nakula jaba, nilikuwa nakula hata hii cocaine.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yangu hapo awali, juu nilikuwa niko curious, nilikuwa nataka nijue ni nini iko kwa hizi vitu.
Yeah.
Lakini nilikuja kugundua ya kwamba hizi vitu hazisaidii. Hakuna kitu yote hapa inasaidia. Kama unakunywa pombe, kunywa pombe ukiwacha macho ya kuona njia ya kwenda nyumbani. Usipotee njia.
Ndio.
Everything in excess, but mambo kama cocaine usiguze.
So, mwesh, ukiangalia kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali na hatuoni hatua yoyote ile. Maanake ukiangalia kuna wakati roho yake ilazwe mahali peponi, Bwana George Saitoti kuna wakati alikuwa amekuja pale bunge na kusema kwamba atakuja kutaja yale majina ya wale ambao wanahusika katika sakata yote ya dawa za kulevya hizi, lakini baadaye hakupata ile fursa ya kufanya haya mambo, na haya mambo yamekuwa yakiendelea. Kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakinyoshiwa vidole vya lawama. Mbona uchunguzi usifanywe kweli tupate kujua ukweli wa mambo uko wapi, na kama je viongozi wetu wanahusika katika haya mambo?
But umejua hii biashara ikifanywa, hii biashara ikifanywa na wale watu ambao wako powerful kwenye serikali, si unaona sasa hakuna penye investigation itaenda.
So there are people who are above the law.
Literally kuna watu wenye wamejiweka wako above the law. So long as uko serikali na unafanya biashara unakuwa protected na serikali, which is wrong.
Unamaanisha kwamba serikali inafanya hii shughuli?
Sasa si ndio unaona hii JKIA pale cocaine itapitaje kama si ya serikali?
Anaitwa Mheshimiwa Babu Owino, Embakasi East MP, asubuhi ya leo ndani ya bunge. Tunapofunga mheshimiwa, jambo moja kwa Wakenya. Embakasi East MP, tupatie maneno mawili kwa wanabunge wa Embakasi na vile vile pia Wakenya kwa jumla, na swali muhimu ambalo Kenya nauliza 2027, Babu Owino governor, mpango ni upi, solution ni lipi na inakuwa namna gani?
Ya kwanza nataka niambie watu wangu wa Embakasi Mashariki ya kwamba mlinichagua niwafanyie kazi, nitawafanyia kazi.
Ndio.
Sasa hivi venye tunaongea kulikuwa na mashida sana pale, kulikuwa na shida ya barabara.
Yeah.
Saa hizi kuna hiyo barabara ya fedha inaanza kutengenezwa. Kuna shida hiyo Kajuju Road inaanza kutengenezwa. Kuna shida ile ya Shooters, ile barabara inaitwa Shooters kwenda mpaka huko Kayole.
Yeah.
Saa hizi venye naongea inatengenezwa. Mimi nataka niwaambie kwamba bado nitawachosha na kazi. Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu, na bila Babu tabu.
Kwa mpigo. Sema bila Babu tabu.
Tabu.
Tuingie katika jiji la Nairobi 047 kama governor. Unasema unaipigia jicho 2027.
Hapo hakuna mtu hapo. Hiyo position iko wazi ndugu yangu. Hata wewe kesho ukisimama gavana utashinda huyu mtu mwenye yuko sahi. Hakuna kitu hapo. Huyo mtu ameharibu Nairobi.
Yeah.
Hakuna kitu hapo. Wana Nairobi lazima wasaidie Nairobi.
Yeah.
Hiyo position iko vacant. At the right time mimi mwenyewe nitawacommunicate wana Nairobi.
Ndio.
Saa hizi mkuwe na amani na muwe na imani.
Yeah.
Mambo inakuja kuwa sawa.
Ndio.
Nairobi itabadilika.
Kwa mpigo.
Babu kwa sababu bila Babu tabu.